Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Johnny Walter na hapa na ripoti moja kwa moja kutoka Babati, Manyara, Tanzania. Na taarifa kubwa ambayo tunayo kwa siku hii hapa ya leo ni kuhusiana na operesheni ambayo inaendeshwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Manyara, ikiwa ni pamoja na kuzuia vitendo vya uhalifu na kuzima majaribio ya uhalifu katika mkoa wa Manyara, pamoja na kupambana na kuzuia madawa ya kulevya. Sasa jeshi hilo katika mkoa wa Manyara katika operesheni zake wamegundua kiwanda bubu kilichopo mtaa wa Ngarenaro mjini Babati ambacho kinazalisha pombe kali feki zinazofungashwa kwenye vifungashio vya kampuni ya Konyagi. Jeshi hilo limekamata shehena ya pombe hizo feki huku wakiwaweka wafanyakazi wa kiwanda hicho chini ya ulinzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Benjamin Kuzaga amesema kuwa operesheni hiyo inalenga kuondoa bidhaa feki ambazo ni hatarishi kwa afya ya binadamu na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo.
Watu vitu vya ajabu sana ambavyo ni sumu. Mpaka hakuna nani, hakuna udhibiti wa ubora wa hivyo vitu. Yeah, of course nimepata taarifa tu ya awali.
Mmoja wa wafanyakazi wa kiwanda hicho feki aliyejulikana kwa jina la Babu Moses amesikika akisema wanafanya kazi hiyo ili kujiingizia kipato na kwamba wanao usajili ambao hata hivyo hakuweka bayana.
Aisi package tu. Hii ni package kiwanda simesajiliwa hii hapa ona.
Tafuta nani vidogo.
Product of Tanzania Distilleries.
Konye ni branch ya Konyagi.
Tunawasaidia kusupply.
Eh, 200 hii si ya kwako wewe.
Soko kubwa hilo sasa, kuna mahali hawaendi, sisi tunaenda sisi.
Sasa ile uliosema inaitwaje? Kampuni yako hiyo.
Bulldozer.
Eh?
Bulldozer ile, Erimat ile imesajiliwa. Hata ukienda Brela imesajiliwa.
Konyagi wanafahamu kazi mnafanya.
Kwani hii connection imetoka si kwao huko? Hii sinatoka kwao tu.
Kazi sehemu moja basi.
Hamna kiwanda bubu bwana.
Anaangalia na kule.
Yaani pombe ambayo mnaweka huko mnaitoa wapi?
Wewe angalia wale
Pombe. Pombe si ile pale.
Yaani nyewe mnaitoa wapi?
Hiyo sinauzwa tu huko kiwandani.
Box 24 za kutengeneza.
Nakwambia mwanaume ameumbwa mateso kuhangaika.
Mpaka mimi naunganishwa hapa sijui hali.
Sasa sisi tunafanya biashara halali sisi. Tumesajiliwa, leseni tunazo.
Makamu mwenyekiti viwanda kutoka chama cha wafanyabiashara mkoa wa Manyara TCCIA David Mulokos amesema kuwa uwepo wa viwanda bubu unaikosesha serikali mapato pamoja na kuathiri afya za watumiaji wa bidhaa hizo na kuisababishia serikali hasara kubwa kwa kuwa watu hawa hawalipi kodi.
Moja kwa moja kibiashara inaathiri uchumi wa nchi na pia inaathiri afya za watumiaji wa bidhaa. Kwa hiyo kwa leo hii operation iliyofanyika na jeshi la polisi tunawashukuru, mimi nikiwa miongoni mwa wamiliki wa viwanda, pia makamu mwenyekiti wa viwanda TCCIA mkoa wa Manyara. Nashukuru jeshi la polisi kwa operation walioifanya, kweli itakuwa na mafanikio, na hata sasa kodi tutaanza kuiona, kwa sababu hao watu wanaotengeneza pombe za vichochoroni hawalipi kodi na pia hawajali afya za watumiaji.
Tunaona katika utetezi wake anasema kwamba ni kampuni ambayo imemruhusu. Kuna chochote kinaweza kikatokea kampuni ikaruhusu mtu kuzalisha mtaani?
Nadhani hata watu wa Konyagi wenyewe hawamfahamu. Nimejaribu kumpigia mwakilishi wa Konyagi wa kanda ya kaskazini, amekanusha, amesema huo hawatoi material kwa wafanyabiashara. Lakini hapa tumemkuta ana cartons za Konyagi, ana chupa za Konyagi, ana lebo, ana stamp za TRA na vitu vingine vingi ambavyo vinahusika kwenye vifungashio vya pombe pamoja na spirit tumemkamata nazo.
Okay, tunaona anazalisha hizi pombe za spirit na wao ni miongoni mwa watu ambao mna viwanda vya aina hii. Mnafanyaje ili kuhakikisha bidhaa ambayo inaingia sokoni ni ya kwenu kabisa?
Ndo kama hivi tunajaribu kushirikiana na mamlaka za dola kwa ajili ya kufanya operation mbalimbali kila wakati, kukagua, kupita sokoni, na tunapozibaini pia tunawapa taarifa, na ndo kama hivi inatokea sasa wanakamatwa.
Unachukua tahadhari gani baada ya kushuhudia?
Mimi tahadhari kubwa nayochukua na vitu vingi ambavyo naenda kupambana navyo kuweka kwenye product zangu ili iwe ngumu kwanza kwa watu wanao feki kuweza kufikia. Kwa hiyo hata na pia watu tujitahidi kuwa wabunifu kila wakati, kubadilisha aina za packaging na nini, ili watu msikae nazo muda mrefu watu wakaweza kufeki. Kwa hiyo ni vizuri tu kuwa na teknolojia za kisasa kuweza kuzuia watu kama wasifeki product yako.
Pombe hizo feki zinaonekana zikiwa zimebandikwa stika zenye nembo ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambapo mtaani zinaingizwa zikiwa na jina la Konyagi. Ni taarifa hiyo mtazamaji na mfuatiliaji ambao unatufuatilia kwa wakati huu ambayo tumekuandalia kutoka mkoa wa Manyara, na hapa ni mjini Babati katika mtaa wa Ngarenaro kata ya Bagara. Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.